We Selemani, huyu mwanamke ni nani? Usinilegezee jicho, jibu haraka maswali yangu, maana nikikuchekea mwaka huu naona kama hatutaelewana.
Kwanza nitangulize samahani mke wangu. Kiufupi ni kwamba huyu ni mke mwenza.
Kwa nini umeamua kuniongezea mke wa pili? Ni kitu gani anachonizidi? Labda ana rangi nzuri kuliko ya kwangu?
Hapana.
Ana shepu nzuri kuliko ya kwangu?
Hapana.
Ana utamu kunizidi mimi labda?
Hapana.
Sasa kama hana sura nzuri kama ya kwangu, hana shepu nzuri kama ya kwangu, hana utamu kunipita mimi, umemwongeza wa kazi gani?
God have mercy upon us.
Nisikilize mke wangu, kiukweli nimekosea na ndiyo maana nimekuomba msamaha, kwa sababu kama unavyojua tumekaa kwenye ndoa takriban miaka 5 mimi na wewe, na hatujawahi kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nilitoka nje ya ndoa mara moja. Huyu mwanamke unayemuona hapa amebeba ujauzito wangu, na ndiyo maana nimemwambia aje hapa nyumbani ili mradi tumsaidie kulea huu ujauzito mpaka siku atakapojifungua. Kwa hiyo mke wangu nisamehe, mimi mwenyewe sikupenda haya yote yatokee.
Sasa kwa nini umeamua kumpa ujauzito mwanamke mwingine wakati unajua mi mwenyewe ni mjamzito?
Mke wangu, kiukweli ni kwamba sikupanga haya yote yatokee, lakini kumbuka huyu mwanamke amebeba ujauzito kabla yako wewe.
Ehe, alo, yaani huyo mwanamke anakupamba tu. Yaani we utungishe ujauzito kwa uwezo gani ulio nao?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sina uwezo wa kutungisha ujauzito?
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Utungishe ujauzito kwa kizazi gani?
Kwani hiyo mimba uliyo nayo ni ya nani kama siyo ya kwangu?
Nikuokotee mawe.
Bwana e, nilikuwa na kuchora. Hii mimba ni ya mwanaume mwingine, mwanaume mwenye nguvu, mwanaume rijari, mwanaume ambaye sio legevu kama wewe.
Safi, safi, safi kabisa. Kumbe mimba siyo ya kwangu.
Iwe ya kwako kwa mbegu gani haswa?
Mimi mwenyewe nilijua tu. Jana nilikusikiliza ukiwa unazungumza na boyfriend wako kwenye simu.
Naam baby, niambie kipenzi changu, si unajua wewe ndio furaha yangu.
Kombo kipenzi changu, nimekumisi na mwanao pia amekumisi. Amesema anataka uje umtekenye.
Lakini Sara, kumbuka wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo chunga vizuri mumeo asije akajua siri yetu.
Wala usijali kipenzi changu, mume wangu hawezi kujua chochote, na hata akijua yule ni fara kama mafara wengine.
Ah, sawa basi, we jiandae, tukutane pale pa siku zote.
Niliyasikiliza mazungumzo yenu, kiukweli nilisikitika sana. Kuanzia leo nakupa talaka, maana siwezi kuendelea kuishi na msaliti.
We, hapa haachiki mtu, maana sisi wote ni wasaliti.
Ni wasaliti kivipi?
Na wewe si ulimpa ujauzito mwanamke mwingine?
Sasa kwa taarifa yako, huyu mwanamke hana ujauzito na wala tulikuwa hatujuani. Nimemtumia ili niweze kujua ukweli wote, na sasa nimepata ushahidi wa kutosha.
Kuanzia leo wewe sio mke wangu, na kuandikia talaka 3 na sikutaki tena.
Aha.